Huyu Wambete ni nani?
Wambete sasa huyo ni wa huyu sasa. Huyo wanaongeanga na huyu si mimi.
Huyu ndiye anajuana na Wambete.
Huyu ndiye anajuana na Wambete sasa.
Wambete ni nani?
Wambete ni kijana mwingine tu gaidi,
Na ikuwe tu ni hapa sasa.
Inaishia hapa, hii mambo inaishia hapa.
ni kijana mwingine tu gaidi.
Direct, hata nyinyi msipige kelele hapo. Hata I think umezima kamera, si ndio?
Sasa sikia, huyo ni kijana mwingine gaidi tu wa huko kwetu.
Zima kamera sasa. Tunaongea tu polepole. Wambete.
Sasa hiyo ndio niliongea naye nikamwambia ashike huyo mtoto akatekate into pieces, yani hatutaki kabisa urithi wa familia yetu waone.
Wambete ni kaidi huko kwenu. Alafu sasa akampeleka wapi?
Kakatakata into pieces, into pieces, akaweka aweke kwa gunia apeleke Ngong Forest. Sasa sijui kama ni huko alipeleka ama aliniambia tu alipeleka huko, but I don't know.
Mliagree apeleke Ngong Forest. So mkakatakata mtoto pieces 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 mkapeleka Ngong Forest.
Tulielewana apeleke Ngong Forest, pieces pieces, akafunga kwa gunia akapeleka Ngong Forest.
Ni ukweli tulimwekea hiyo nini? Ni ukweli tulimwekea hiyo chupa na hiyo otherwise, but hatuko sure kama ni hiyo ilimuua. Hatuko much sure. Si tulimwekea tu juu by the way kusema ukweli alikuwa ametubo. But sasa
Hii mambo. Sasa Wambete ndiye ni gaidi.
Wambete ni gaidi wa huko kwetu.
Hizi vitisho zako tutakupi.
We ni kitu kidogo na tena mtahara siva sister yangu nikiona.
Nani kitu kidogo mimi?
Ebu kai.
Wewe kaa chini kitu kidogo, kama ni kitu kidogo.
Sawa. Unajiona nani?
Marcus, hiyo kamba ilienda wapi? Hawa wanawake wananiongelesha vibaya sana.
Unajiona nani?
Wewe leta hizo kamba.
Kamba ilienda wapi? Mnaniongelesha ujinga sana.
Unajiona nani seriously?
Toa hiyo kamba hapo juu nipe.
Naona tugonga gonga tu.
Ama utakuja ngumi.
Iteni huyo Wambete.
Utakuja ngumi.
Toa hiyo kamba hapo nipe.
Iteni hata sasa nimegoroka nimekuwa mubaya. Iteni huyo Wambete.
Unaniongelesha. Mimi ndo unatishia wewe.
Ita, ita.
Leta hiyo kamba.
Do your worst, ita.
Toa hiyo. Guys, hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate. And mimi sitakangi mambo mingi na ndugu yangu, thank you, na tutakuwa mimi sasa nitakuwa natembea na wewe. Hawa watu wanasumbua. Na the thing is here. Nimetoa huyu msichana hapa atoka aende so that I give you good time ya kujiexpress kama hayuko. If not, mnachukuliwa hapa nje sasa na gari. Sawa? Hapa sasa mnachukuliwa mpaka kwa police station. Na hii kesi yenu si ya polisi. Either mpeleke kwa police or a private room. Maka room zetu sasa ziko na watu. Ziko kuna watu wako, wanaume wako hapo, si ndio? Mtaenda kuwa mabibi za watu leo. Let me tell you the truth. Angalia nini mkismile, lakini leo mnaweza kuwa mabibi za watu leo usiku. Mimi sitajali ati ni mwanamke ulale huku mwanaume alale, mtalala wote pamoja hapo ndani. Wale majamaa wakinanga nani bado wako huko? Wakinanga Shiko, si ndio? Na wale wengine.
Na wale wengine.
So jueni nyinyi wote ni wa the killers. So is the only chance here ya kujidescribe na kujiexplain na kujieleza. Kama ni kusema ukweli, sema ni ukweli. Mimi nilifanya, naita Joy akuje hapa, anaitwa nani? Anaitwa Tabi. Ita Tabia akuje hapa nimwombe msamaha. The same to you. We unakaa the big innocent. Uongei. Uko tu hapo unaniangalia tu na hizi rasta zako, kwa rasta tu. You don't want to talk. Tafadhali. Wewe mtu akikuuliza, we ni ule unatoa ngumi na macho hapa. Ati nitakupiga. So nataka mnipige nikiwa hapa kama hamtaongea ukweli. Nataka mnipige. And I just nani? Songa hapa katikati. I give you the chance. Shika hii mic. Jitetee hapo kwa nani? Hapo ndo nataka kukaa hapa. Jitetee. Start.
Wewe ita Tabi tuongee.
Sikiza, jitetee. Sasa amekuwa hapa, umeongea kitu.
Ita Tabi tuongee tumalize hii kitu. Juu hata hii mambo ni uongo. Ita Tabi tumalize tu hii story na twende nyumbani.
Nakwambia jitetee wewe mwenyewe. Sikiza. Sitaki uniongeleshe mimi. Nani? Nataka ujitetee kwa Tabi.
Mwite tu please.
Sema ukweli.
Juu hata Tabi akikuja hapa, hiyo maneno iende kwa polisi. Actually tutapata shida. Wewe mwite tu tuongee, ajue ni uongo,
Muongee nini wakati hii? Nani? Ukiwa na swali pia uliza, hata kama ni security wangu.
alafu hiyo story tusoti ishe hivyo.
Sikiza, wakati Tabia amekuwa hapa, mmeongea kitu yoyote? Si umekuwa umesema ni prank?
hasira mingi.
Sasa si hata alikuwa na hasira, kwa mnatupea hata time ya kujiexpress, time ya kuongea.
Ni mara ngapi nimewapea hapa time nikisema ongelesha nini?
Mara mingi.
Mara ngapi nimewapea mpaka natoka kwa kamera nawaambia nimekaa pale?
Sasa tunaongea,
We juu Tabia anakusikia, we ita Tabi umwambie
amubelieve, mnaona tunadanganya,
Mbona wewe
achane na hizo mambo.
mnasikiliza Tabi.
mimi naishingi na Tabi, naishi naye.
But sasa anakusikia wewe.
Mbona akusikii wewe?
Sasa sasa amekasirika na sisi juu ya hizo mambo.
Okay. Ba sasa hakuna venye mimi ndaita Tabia arudi hapa.
Fanya hivi.
Basi kama uiti Tabia rudi hapa.
Ongea.
Assume tabia na kuona muongeleshe.
Ashuma anakuona, kamera ndio hiyo, umeambiwa hivyo. Muombe msamaha mingi na umwambie ukweli mingi.
Mimi sijakosea Tabi, namwambia tu akuje tuongee hapa, tusoti hiyo maneno yote, Tuelewane na turesolve hiyo, ni kitu kidogo, twende home juu sisi hata sisi hatujaua mtu yeyote.
Ashuma anakuona.
Mi kitu naweza ambia Tabia aachane na mambo mengi, aache kufuata mambo mengi. Ndio kaa hiyo kitu ilifanyika, yeye ameamini ni ukweli, aache tu slide juu tunaongelea hapa mwenye ameshakufa. So hata tukileta shida mingi aje, hakuna venye atarudi akue hai, ashakufa, siku yake ilikuwa imefika. So aache tu hiyo mambo iishe tu hivyo, ikuwe tu like that. Sioni hata akishika hiyo mambo sana, tupeleke kwa polisi tushikwe huko, atafaidika nini? Sienda atakuwa amelose. So penye yako tu kama anaweza sikia atusamee.
Sasa mimi nikwambie kenye mtafanya, nyinyi hamtapelekwa kwa polisi. Juu siku hizi mnashikwa, mnasema mnapelekwa kwa polisi. Two option, you choose one. Kama msemi ukweli, you choose one. Option ya kwanza, nataka uchoose moja. Sawa? Pia uchoose moja. Na zote ziko na effect kwako. You will be closed in a private room until kesi yako itakuja kusikizwa baadaye ndio utolewe kwa hiyo room.
Ama basi tufanye hivi.
Wacha ngoja niongee nimalize.
Sikiliza.
Another yenye utachukua kwa ya pili, sikiza, waacha kunielezea.
Tufanye hivi, pia ni binadamu ni nini?
Nilikwambia the time I'm talking you have to listen to me. Kitu ingine yenye utafanyiwa, tunawamaliza live on camera.
Sikiliza hivi, to make deal pole
Live on camera pia sisi tuko na watu wa kuwamaliza live on camera na hakuna mahali mtatupeleka.
Sikiliza. Sikiliza, tuongee kama watu wazima.
Haya, we unataka aje?
Sikiliza, tuongee kama watu wazima. Tukanyagie hii deal chini. Juu hata hii kukua kitu yenye iko real. Si tutoe tu kitu kidogo tumalize hiyo story.
Okay, sasa tufanye. Umekuja vizuri.
Tukanyagie hiyo deal, tukanyagie hiyo story chini.
Unataka tukanyagie dili chini, si ndio? Ay, wewe unataka aje? Pia wewe changamka, si ndio? Wewe unataka aje sasa?
By the way, hapo amesema ukweli.
Wewe unataka aje?
Na tuongee na sisi. Tutoe kitu kidogo, at least tukufinyie kwa mkono, huwa achana tunayo maneno, uambie Tabii mama yake ni vile alikuwa tu msick na akakufa, hakuna mtu aliua mama yake.
Uachane hiyo mambo, uongee na aache hizo mambo.
Ujaribu kumconvince kabisa ajue mama yake alikufa, kifo chake tu, hakuna mwenye alimuua.
Hata hii mambo ikuwa imeishia hapo tu.
Sasa ninyi sasa mimi nataka hata wacha tu,
But ni nyinyi mlimuua, si ndio?
Hapana, sio sisi, lakini si chini ya maji juu tukienda huko obvious hizo message zitatuletea shida.
wacha mimi niongee. Tufanye hivi. Okay. Nyinyi fanyeni. Sitawafunga. Ndio. Sasa fanya hivi, mimi nataka tuelewane kitu kidogo. Sababu hapa mambo yatakuwa tofauti. Si ndio ndugu yangu?
Ona, juu sasa tuko peke yetu, I can confess.
Tuko pekee yetu.
Ni ukweli tulimwekea hiyo nini, ni ukweli tulimwekea hiyo chupa na hiyo otherwise, but hatuko sure kama ni hiyo ilimuua, hatuko much sure.
Songeni, songeni.
Si tulimwekea tu juu by the way, kusema ukweli alikuwa ametubo. But sasa
Aliwabona nini hapo sasa?
alikuja tu kwa family all of a sudden, nao ndio wakakuwa wenye wanapendwa, wenye wanashughulikiwa, lakini chanzo cha ugonjwa haikukuwa sisi. Si tulieka tu hiyo nini kwa uji akunywe. Sasa si hatujui kama ni hiyo ilimuua ama yeye alikuwa tumefika kifo chake, si hatuwezi tukajua. So hatuyuko sure si ndo tulimuua.
Shike katikati ndo wasikie nini?
So hatuko sure.
Kwanza hata sio sisi, mimi ndio niliweka hiyo kitu, lakini sasa mimi siko sure ni hiyo kitu nilimuua.
Hata nini? Wewe ndio uliweka hiyo kitu. Haina shida, sasa ndo mnaongea. Sasa nyinyi kama nyinyi ndo mliweka, huyu mtu aliwaekea. Huyu mtu aliwaekea mwenye aliwatuma chura. Ni chura ama ni
Ilikuwa kamilioni, haikuwa chura na wewe.
Chameleon.
ilikuwa chameleon.
Chameleon na snail.
Huyu mtu ako sasa hii tabia hayuko.
Kamilioni snail na patikosi za chupa.
Sasa hii tabia hayuko. Tuongee hii mambo yaishe.
Yuko.
Huyu sijui penye alienda akakuja na hizo vitu. So venye mimi nilimuuliza hizi nini amebeba, akaniambia kuna penye ametoa hiyo snail na hiyo chameleon, ameshaga. Zilikuwa tu vitu fulani zinanuka vibaya hivi kwa karatasi. Sasa vile mimi niliziangalia zilikuwa zinakaa tu disgusting, nikamfunga nikamrudishia. Ndio alikuwa anaenda anaweka kwa uji. Sasa alikuwa anakoroga ile uji ya brown. Sasa anaweka anakoroga kabisa. So iko inaonekana but si hatukuwa tunaonja. Sasa venye iko inaonekana hivyo alikuwa anaweka sukari mingi ndio isisikike, alikuwa anampelekea.
Ndio isisikike sukari mingi.
But hata akimpelekea alikuwa mgonjwa. So si hatuwezi tukasema ati ni sisi tulimuua. Yeye alikuwa anakunywa hiyo akiwa mgonjwa. So tuyuko sure, ndio maana hatukubali kabisa ni sisi.
So that was the case. Na sasa tuelewane ndo nijue pia nyinyi mnanipea pesa ngapi. Chote pia mimi nikisema mnanipea pesa, hamwezi nipea pesa kidogo, si ndio? Lazima mnipee kitu ya maana sasa. So my question is here, another question is here. Na huyu mtu anaitwa Wambete. Huyu Wambete ni nani?
Wambete sasa huyo ni wa huyu sasa. Huyo wanaongeanga na huyu si ni huyu ndiye anajuana na Wambete sasa.
Huyu ndiye anajuana na Wambete. Wambete ni nani?
Sasa Wambete ni kijana mwingine tu gaidi,
Na ikuwe tu ni hapa sasa.
Inaishia hapa, hii mambo inaishia hapa.
ni kijana mwingine tu gaidi.
Director, hata nyinyi msipige kelele hapo. Hata I think umezima kamera, si ndio?
Sasa sikia, huyo ni kijana mwingine gaidi tu wa huko kwetu.
Zima kamera sasa. Tunaongea tu polepole. Wambete.
Sasa hiyo ndio niliongea naye nikamwambia ashike huyo mtoto Akatekata into pieces, yani hatutaki kabisa urithi wa familia yetu waone.
Wambete ni kaidi wako kwenu. Alafu sasa akampeleka wapi?
Akakatakata into pieces, into pieces. Akaweka aweke kwa gunia, apeleke Ngong Forest. Sasa sijui kama ni huko alipeleka ama aliniambia tu alipeleka huko. But I don't know.
Mliagree apeleke Ngong Forest. So mkakatakata mtoto pieces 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 mkapeleka Ngong Forest.
Tulielewana apeleke Ngong Forest. Pieces pieces. Akafunga kwa gunia akapeleka Ngong Forest.
So alihitaji malipo ya pesa ngapi? Juu niliona akikudai pesa hapo hivyo, akikwambia mimi nitumie pesa zangu.
Alikuwa anataka 200,000.
Ya kuua mtoto 200,000.
Eh.
Ah ah. Wewe ulitoa wapi hiyo pesa?
Si kwa familia yetu kuna pesa. Alafu hata huyu Tabi ndio mrithi wa familia yetu, naenda ameweka pesa za familia yetu. Sasa si unamconvince tu, unamdanganya kuna kitu unataka kufanya ana do, kuna investment fulani unataka kufanya anatoa do. So mimi nilienda nikamwambia kuna project nataka kutengeneza yenye ita develop familia yetu, akatoa 200,000 juu yeye pia anakuanga tu na roho safi, akanipatia.
Jua kwangi mchoyo.
Mimi nikampea na Wambete akaniambia deal imeivana, so sijui.
Sasa Wambete.
But unajua hiyo simwambie juu tulishazika mgomba, hiyo mambo ikasaulika.
Okay. So mlizika mgomba, mambo ikasahaulika.
So
So hiyo story imekafunika na hiyo mgomba.
imefunikwa na usimwambie juu itamletea machungu tena.
So unajua tu ceremony inakuanga ya Waluhya mtu kama tusema amepotea kwa familia kitambo.
Hiyo tulishasahau.
Sasa tuliassume ni hivyo.
Oh, nasikia baba ni Mluya.
Eh.
Sasa hii deal mko na nani na nani? Wewe. Hii deal sasa venye mko wewe, wewe, eh?
Sasa hii deal ni mimi, Wambete, sizi yangu
Wambete, sister yako huyu.
Na mamangu.
na huyo mganga mwenye tulienda tukatoa huko hizo makamilion na mama yetu.
Na mama yenu. So, leo mnaongea. Sasa mungeanza kuongea mambo mapema.
Sasa wewe ulikuwa unataka tuongee, then sasa kama ako hapa.
Kama kwa hapa unajua angekuwa depressed.
Sasa mmoja wenu angeniita kando polepole aseme tafadhali hii mambo. Sasa Wambete ndiye ni gaidi.
Wambete ni guide huko kwetu.
Wambete. So reason ya nyinyi kufanya hayo yote ni kama gani? Hata pia mimi nikijua
Hao watu
Si sasa since mama ya huyu akuje, saa dada alikuwa amewaonelea sana, anashinda kilala huko, kila kitu ni huko, akuli huku, akaanza kumistreat mama yetu, vitu kama hizo.
maana, unaona nikijua maana siwezi waangusha.
Sasa hao wanaona nikawa wamefika sasa.
ya wakaenda kutuliko.
Sawa.
Hivyo tu, he does not value us. Hatuoni na any value.
So unaona hata mimi sikuenda shule but huyu amesoma sasa, yeye anasomeshwa. So nikaa sisi si watu au ndio wanaonekana sana kwa hiyo familia.
Wewe ulisoma mpaka
Mimi nimefika tu form 4.
ulipata grade gani?
Nilipata B.
Ulipata B, ni ukweli? B gani?
B minus.
Unajua inaweza kuwa B kumbe si B. Wewe ulipata gani sasa?
Mimi nilipata B plain.
B, na ukweli?
Ukweli.
Na mimi sikupelekwa mahali popote.
Kama ulipata B plain, ni subject gani ulipita sana?
Nilipita history, nikapita biology, na nikapita chemistry.
Chemistry. Tufika hapo. Ulipita history, ukapita biology, ukapita chemistry.
Biology na chemistry.
Sasa unajua hizi vitu tatu kulingana na kesi tunasoti hapa. Umesikia?
Biology.
History ina deal na forest, si ndio? Na kwa hii kesi amemention Ngong Forest.
Eh.
So ukasoma history ukajua ma forest, si ndio? Hapa kwa chemistry sasa. Kwa chemistry sasa hapo ndo kuna chemicals, si ndio? Ukakuja ukajua ukichanganya snail, uchanganye chupa kidogo na ukuja hapa tena uchanganye
Snail. Snail.
Chameleon.
chameleon, yeah, chameleon, na inakuza chemistry kidogo. Hiyo ni chemical inaweza ua mtu ukiweka kwa uji kidogo na sukari mingi, si ni kweli? Hivyo ndio wewe umesema za sukari mingi.
Si hata ni deal yenye tulienda kwa ule mganga, hata sisi tulikuwa tunajua.
Na ina sasa wacha tumalize. Sasa wacha tumalize kwanza.
Tulienda tu kwa huyo mganga then tukamconvince, akatuambia chochote chenye tunaweza fanya ili huyo mtoto na mama yake watuondokee kwa family, then tubaki tu na Tabi sasa tu deal tu na yeye proper, tumpeleke tu vile inastahili.
Mganga akasema waondoke kwa familia. Hai, basi sasa wacha tumalize sasa kwa hizi vitu tatu. Hapo kwa biology. Biology sasa. Biology ina deals na ndugu yangu.
Electrics.
Biology ina deal na
Si electric medicine and whatever vitu kama hizo.
biology ina deal with the human beings. Vitu zenye ziko na alive, eh? What is biology? Biology is what?
Living things. Ina deal na living things.
Biology, what is biology?
Study of living things.
Yes. Sasa hapa vitu mkasema sasa we dealing with the living things, you start dealing with the, yeah?
Mnatamba na watu kabisa kibiologically sasa.
Tunatamba na yani hapa ilikuwa ni katambe katambe. Sasa hizo unajua ni siri tunakutolea na mtu mwingine asijue.
Yeah. Mimi najua ni siri.
Hapa ilikuwa ni katambe, ni sisi na mali ya baba yetu. Ilikuwa tutaki
Mlikuwa oh, okay. So mlikuwa mnafanya hivi kuokoa mali ya baba yenu.
mali ya baba yetu. Juu in fact then tulikuwa tumeteseka, tujenjoy hata father's love, tujenjoy hiyo mali, sini yao wakufa tuondokee kwa familia yetu. Unajua father sasa amezeeka hizi sema chochote. Hata nikiamka kesho nimwambie nauza ploti, si atanyamaza tu. Sasa ilikuwa ni
Sasa nataka mnielezee sasa, mimi mkinielezea kila kitu, mimi ndawaelewa. Tabi, nilisikia mkisema ajizi. Yeye hamkutaka kumuua ama?
sasa yeye sasa tuliona tu venye anakaa hivyo hata
Unajua hii ndio favorite wa baba yetu. Sasa unajua akiweza kufa, hey, baba yetu anaweza karan mad sasa, anaweza akachizika sasa.
Akaleta akajizika. So yeye mlikuwa mmfanya akwe jizi.
akwe chizi, baba afikirie tu labda amefika mahali akachizi tu, ama amerugwa na watu huko akachizi, ama ameguza kitu ya mtu akarugwa huko.
Sasa swali liko hapa hivi. Director, nasikia unnecessary noises zinatoka, sijui unaongea ongea na huyo mtu wako. Nasikia unnecessary noise hapa hivi. Sasa nikuulize. Hii wakati alijipata Juja, what happened ajipate Juja?
Hiyo wakati alijipata Juja. Tena nilienda kwa mganga na nguo yake ya ndani vizuri, ile tu mpya dada alikuwa ametoka kubai. Mganga akaichukua kaifunga kabisa, akaiweka samadi na akanipea, nikakuja nikaweka chini ya kitanda ya huyu ya Tabia nalala. Immediately niliweka hivi, Tabia alianza kuchange.
Akajipata?
Akatoka kwa nyumba, tukajifanya sasa, unajua unajifanya mzuri, unamfuata ukimwambia rudi. Kaenda kabisa, akavua nguo na kaenda.
Akaenda Juja.
Akaenda saa tu kumpata. Next day tukasikia kwa Juja. Kwenda Juja tukaenda huko tukampata amechizi, ana nguo, amelala kwa barabara. Sasa sisi tukajifanya tu wazuri, tukambeba tukarudi na yeye home.
Na sasa mzee mnataka kumfanyia nini mzee?
Sasa unajua mzee ni ile sasa hatutaki aanze kushuku kitu, so lazima akue chizi chizi kidogo ndio,
Pia mzee mmemsukuma mahali.
but si sana kwa pombe tu akunywe pombe, asianze kushuku kitu juu unajua akishuku
Akunywe tu pombe pombe pombe.
Napotelea tena kwa wamamas.
afuatilie itakuwa worse.
Unajua kupotelea kwa wamamas huko nje hata shughulika na sisi.
Lakini akiweza kuja realize kuna kitu akiendi sawa hapa, aone vile huyu sometimes huwa anakimbia, but huyu si ati kila siku, kuna wakati huwa anachizika, kuna wakati anakuwa
Sasa hivyo. Huyu yani ni seasonal.
Huyu mumemweka seasonal.
huyu ndio huwa anamswitch.
Unaona sometimes
Unaona huyu ndio huwa anamswitch huyu.
Wewe ndo unamswitch.
Huyu.
huko kwetu mahindi kifanya busembe. Si unajua busembe?
Busembe.
Mahindi kiweka tu busembe kameamuka.
Yeye kichwa inaenda. So yeye ni seasonal.
Yani seasonal.
Wewe ndo uko na switch yake ya mahindi sasa.
Ya nini? Najua tu mahindi ikifanya tu hivi ni mimi, ni yeye.
Kwa familia yenu nani mrogi? Kwa familia yenu sasa.
Kwa familia yetu.
Kwa familia yenu.
Mama ya mamangu, shosho yangu wa kuzaa mama.
Shosho yako. Usikuwa una record?
Si record.
Urekodi, si ndio?
Mimi na save vitu
A
Mwambie akumbuke hii ni
zangu hapa.
record.
siri, asipa na record.
But mamangu si mbaya, mamangu anarushanga tu zile za kurushia watoto wadogo, lakini si ile uchawi kubwa sana. Zile za kurushia watoto wadogo.
Yaani sosera.
So?
Sosera.
Sosera ndo nini?
Ile
Akikuangalia hivi kidogo, unajipata tuseme na boil hivyo hizo tu.
kitu kama hiyo.
Inaitwa sosera. So haya sasa nyinyi mnajitetea aje basi?
Sasa tu ni hiyo. Sasa si ndio tunakwambia maneno ishie hapa, tusiitwe huku tena.
Sasa inaishia hapa hapana. Ima hapo sasa.
Si tutoe tu kitu kidogo tumalize tu hii issue.
Uongee tu na Tabi kama wewe.
Alafu sasa wewe sasa utaita tu Tabi umwambie ilikuwa prank.
Uongee tu na Tabi.
Umwambie tulikuwa tumemeda prank, asione ni ile big deal ati atuhead tuliua mama yake.
Juu mama alisema hii kitu isikuje kujulikana.
Ndugu yangu, maybe kuna kitu ya kuwauliza pia wewe. Kuna kitu ya kuwauliza, maybe kuna swali.
Now what if tukitoa kitu kidogo tu tumalize hiyo maneno na Tabia sijua na tuzimisha tu simwambie anything, kwani atadu
Juu mamangu akijua hii kitu imejulikana atakasirika vibaya sana na sisi.
kuzima tu hiyo story. Juu mama yetu alituambia siwahi toka. In fact kwanza mimi aliniambia ikiwahi toka mimi na yeye forever nisimuita mama.
Ikitoka? Mama yako alisema hivyo. Ndugu yangu waulize maswali kidogo nikunywe maji. Mimi nimesikia mshene sasa imefikia masaa ya kukunywa. Wewe pia umesikia mshene?
Eh.
Wacha nikunywe maji na nikuje niwaambie maamuzi yangu. Sawa? Nimesikia. Niwekee
Mhm.
Wewe unaonaje?
maji hapo nikunywe nini?
Hmm?
Wewe unaonaje?
So mnatoa pesa ngapi?
Tunatoa tu kitu kidogo, tutoe tu kitu kama 300,000.
300.
Alafu sasa si tutamsoti atajua venye atakupanga. Alafu nyinyi mkanyagie tu kesi ishe hivyo ama.
Aya, na wewe side yako?
300,000 yote ya kitu gani? Si ni kaa tu 50K hivi imewatosha. Hakuna kazi kubwa wamefanya.
Sasa kaa tulipatia Wambete
50K,
Yeah.
250.
50K unajua ni pesa kidogo sana.
Kaa tulipatia Wambete 250, 200.
Si kidogo, iko sawa juu ni tu kukeep secret. Hakuna kitu big deal hapo, hamjaua, hamjauliwa, si ni kukeep secret tu.
Sio hivyo, unajua kuna evidence kubwa sana.
Unajua kama Wambete tulimpatia 200. Na hata wao wenyewe wanaona kwa text Wambete alipata 200, wataitikia kuchukua hiyo 50 unasema?
Basi ikienda sana wapatie hiyo 200 basi, lakini usipitishe.
Iko sawa.
Sawa.
Alafu nikuulize sasa mbona mlienda kwa innocent? Kwa mtoto mtu innocent, mbona mnaenda kwa innocent badala ya kushughulikia mtu mkubwa?
Sasa yeye ni boy pia angefanya nini? Na sisi kwetu hatuna boy, si kwetu hatuna mtoto kijana.
Kwa sasa unajua kwa any family boy ndiye anakuanga kusema. Boy ndiye anahesabika kama mwanaume wa hiyo boma. Sasa hiyo mali yetu yote ingekuja akisha grow inakuwa kwa huyu Tabi sister yake na yeye, na alafu sisi hao wengine tunajipata tuko nje.
Ingeendea tu, ingedivert iende kwa huyo boy.
Sasa nimekunywa maji nimemalizia eh.
Haya, kiasi. Haya, umesema nani alimaliza kazi yake, Wambete.
Wambete alimaliza kazi yake, akanitext amemaliza kazi yake, mimi tukamalizana naye.
Aha. Sasa Wambete
Na what if nini, msimesema mtu amepatikana, mtu alikufa hivyo akatupa kwa msitu. What if apatikane akuje kwa kijiji tena?
Yeah.
Haiwezi patikana, si
maybe Wambete.
Haiwezi patikana tena.
Jua myuko sure, myuko sure.
Amuyuko sure nyinyi mlipeana Wambete.
Wambete ni ule mtu azin, Wambete ni mwaminifu na Wambete anapenda pesa.
Wambete kazi kama kazi yake ni kuua watu. Wakuua watu.
Ukimwambia tu afanye kitu fulani utampea hata kama ni 100K anafanya katange.
Wambete ameiua mtu mkashuhudia ameua mtu Wambete.
Huyu ndio alikuja naye.
Juu unaona huwezi ita mtu wa pikipiki eti akuja akubebe kama si boda boda.
So
Sasa Wambete ni muuaji original, ule
Lazima tu Wambete ni
sasa nikwambie, unaona
unasikianga.
Wambete.
Wambete mi kumsikia wa kwanza alikuanga chali ya huyu, akakuja akakuwa ex wake, but rumors zake ilikuanga mara ni muizi, mara kitu kama hiyo. Hakukuanga na ile rumors poa. So wakakuja wakakataza huyu na wazazi aachane na yeye, lakini sasa waliachana ikakuwa hii ubeshte sasa. Hapo ndio mimi namjulia sasa, alikuwa beshte lakini ni mtu weird, ukimuona tu hivi unaogopa.
Wambete.
Nilimuona kitambo sana, sasa sijui venye anakaa.
Wambete ni mtu anatisha.
Anatisha, ukimuona tu hivi unasikia kuogopa. Macho ni red hivyo venye anakaa tu unaogopa.
Madredi manywele kwa kichwa. Ukimwangalia anakaa tu yani vile
Wambete anakaa hivyo.
Na Wambete ameoa.
anataka. Sasa sijui kudate kuacha, kudate kuacha.
Kazi yake inakuwa tu kudate kuachana, kudate kuachana.
Anakula akiwaacha. Sasa ni swali langu ni, mbona kwa familia yenu dadi hangechukua nyinyi mmoja wenu akwe next of kin?
Juu sisi mama kuzaa kijana.
Shike ndoke.
Si kwetu hakuna kijana, tuko tu wasichana hivyo hakuna kijana.
Sasa huku huyu kijana alikuwa
Huyu sasa kijana mwenye alizaliwa ndio tuliona ataleta nini sasa, anafanya wapendelee huko sana, ndio maana tuliamua kumalizana na mambo yake, which imeshaisha mambo yake.
Kwa kina Wambete kulikuwa na kijana.
sasa mnipee zangu basi. Kama mnipei zangu saa hii hapa nilikuwa bado na warekodi.
Ni sasa si ni huyo.
Ah, nilikuwa mimi nimekuwa bado na warekodi.
Tunyamaze na wewe unakuanga na haraka ya nini? Ni huyo. Sikia, ni huyo tunafaa tu convince. Sasa ni kumleta hapa.
Kuconvince nani?
Tunamconvince, najifanya mimi ni mgonjwa niko na fibroids kwa tumbo.
Nani? Nani huyo sasa?
Sasa si ni tabii usikii.
Sasa fibroids ndo nini? Wewe unafaa unajua vitu mingi.
Mimi ninamconvince niko na fibroids kwa
Kito.
Eh?
tumbo, nafaa niende nitolewe.
Hiyo kesi sio kanyagia, waitwe polisi.
Mimi nimemaliza, niko na evidence
Acha kunishika.
Sasa usikii.
yangu. Ni nyinyi mmeua na mnajua kwenye mtoto wako na ako Ngong Forest.
Sasa nikishamwambia hivyo, si atanitolea pesa.
Kamera iko nani? Nitakutandika. Songa pale.
Sasa kwani hatuko tunatengeneza deal?
Sitaki deal yenu na sitaki pesa zenu.
Was it not a deal?
Kaa hapa.
Songa pale.
Angalia ona.
So ulikuwa unatudanganya.
Na sasa si wewe ndio ulisema tuseme ukweli, sasa ona. Angalia.
Msijaribu kudeal na mimi. I'm always changing my mind.
Ona ilikuwa
So ulikuwa unatudanganya.
Sikuwadanganya.
mimi nataka niende nimdanganye.
Wacha kuniuliza hiyo maswali tafadhali.
Si mimi niende nimdanganye.
Unadanganya nini?
Udanganye nani?
Unadanganya nini?
Nimetumwa kwa OC.
Unajua nitakupiga. Unajua nitakupiga.
Sasa unani
Hizo ndo deal
haikukuwa
Hizo ndo deal unafanyanga, hata maybe
anafanyaga na watu anajua.
tunaelewana.
hujaua mtoto mmoja umeua wengi.
Kai, angalia huyu serious.
Haya.
Nisaidie na simu yangu niitie gari ya polisi hapo nje nani. Waende walale mahali ama muende
Kito.
Wacha kutengeneza story mingi
nani?
Atupatie namba ya
kitu.
Sikiza, wacha kunikuza kuza
Kito.
Please.
nani.
We kaa hapa we usikii.
Si umwambie tu
Mimi naenda.
Unamwambia
Mimi nimeisha.
aache mambo mengi tu nini?
mambo mingi nini? Tunataka huyo Wambete hata yeye.
Tukae pole pole.
Sikiza, nitakupiga kofi hapa.
Kai, huyo akikuja kutakuwa kubaya.
Hapana. Sasa Wambete anaingililia wapi?
Huyo
Sitakuwa mbaya.
Sikiza, nyamaza.
atahatarisha maisha yenu.
Hapana, si hivyo.
Sawa, mimi si huyu, sawa.
Huyo akikuja kutakuwa kubaya huyo.
Unaona? We ni apanda ama we ni nani?
Nani?
Wacha tukae tu chini tuelewane.
Usiniulize. Sikiza, nyamaza, nitakupiga. Kwani tumesimama?
Kaa hapa.
Tukiwa hapa tumesimama ama tumekaa?
Sasa wewe unataka kusimama mara unaitisha simu mara na ilikuwa tunaongea pole pole, ilikuwa hivyo tena kai.
Ona, nisikizeni for once.
Director.
Sikiza.
Ita gari.
Nani? Piga hiyo simu, ita gari.
Gai basi pole.
Sikiza, pole, unaniambia
Sorry.
Hii mambo ikienda pia wewe itakuwa vizuri kwako.
pole ya nini? Nimekukosea? Ah ah.
Wacha kuitana
Unaniambia pole
Haitakuwa poa kwako.
kai gai.
ati?
Mwambie aje
Hii mambo ikienda hivyo haitakuwa vizuri
Namwambia nini?
kai.
kwako.
Unaona venye ananiambia?
Namwambia nini?
Mwambie sorry.
Ati sasa ananitishia mimi.
Ati huyu anitishia ati ikienda hivi ati haitakuwa mzuri
Kai si hivyo. Wacha kuambia
Wambete ni mtu
kwangu.
hivyo gai.
dangerous.
Wacha kuisema.
Wacha huyo Wambete anikute, sawa? Si Wambete ni dangerous.
Hapana wewe.
Wacha Wambete anikute.
Gai gai gai.
Nataka kujua huyo Wambete ni nani.
So huyo
Sawa?
Gai, awacha hizo.
anatuona hapa anatoa tu watu hivi hivi.
Unaona mimi ni mtu hivi hivi.
Kama unajipenda tena hii mambo
Basi pole
Ati
iende tu.
pole.
kama najipenda,
Pole nini, pole
Si uongee
Kama unajipenda tena hii
nini, pole nini?
nyamaza, wacha
mambo iende hivyo.
niachana wapi?
wewe pale wewe
Yeah,
Tunataka huyo
ni nani mwambie.
iende hivyo.
tunataka mpaka Ombete akuje hapa.
Siwaachani nayo.
Sasa Wambete anaingililia wapi?
Ombete.
Nyamazini tu na
Wambete
Huyu ndiye anasema.
pole, ona.
atakumaliza wewe vibaya sana. Achana na mambo yake.
Alafu tena mnashout, nilikuwa tunaongea pole pole, kumeendaje kwani?
Sikiza.
Si ulisema urecord na hii ni mambo inaishia hapa.
Nilikuwa na record evidence. Sawa? Nataka aya tuma huyo Wambete akuje.
Tulia.
Si unasema Wambete atanitishia, atanimaliza.
Tulia.
Huyu ndiye anaongea vizuri ati Wambete atanimaliza mimi.
Tulia. Tulia, hata hatuiti Wambete. Tulia.
Muite, ita huyo Wambete.
Hii mambo iende hivi lakini asiitwe.
Si aliua mtoto, muite.
Akiitwa hata nyie mtakuwa sawa.
Sawa, sawa, sasa tupendi kuwa sawa.
Hatuiti Wambete.
Ako na backup, anaweza shikwa lakini backup
Tunataka huyo Wambete.
Tunamtaka hapa.
yake iko.
Alafu mimi ndio niliua, alikuwa Wambete.
Yaani mnaua mtoto.
Imagine.
Tunaelewana, amtaka kusikia.
Mtoto
Na anasema tu wakatakati mtoto weke kwa gunia waende watupe kwa forest.
Ni mikono yetu iliua sasa swali.
alikuwa amefanyia nini? Umeita gari?
Yeye ndiye alikuwa boy peke
Wacha kuniguza nani?
Ni mikono yangu iliua, mimi ilikuwa
yake.
Sikiza, songa mbali na mimi.
ya Wambete. Mimi naitwa Wambete.
Songa huku wewe.
Songa mbali na mimi, usijaribu.
Ona nimesonga mbali na wewe lakini
Tafadhali stop, usijaribu kuniguza.
sasa mara una shout. Tulia.
Aki Merab, siongee tu na yeye aki
Marcus, piga hiyo simu.
Mimi na ona tu
aingie box aki. Please ongea tu na yeye atuelewe.
Sifanyangi.
Kaa hapa.
Ongea na yeye please.
Nakwambia ukaa hapa, sawa?
Aki acha tu ongee na yeye. Mwache tu aongee, acha tu ongee na yeye please.
tu. Wacha tu tuongee.
Acha tu ongee na yeye.
Tuongee. Ona boss.
Aki msikie please tu.
Wacha tu tuongee, tusikilize.
Nani akikuja kutakuwa kupoa, please msikie tu.
Ilikuwa hivi.
Sasa unatishia na Wambete?
Hapana.
Akikuja itakuwa poa, si tunamjua.
Kwani Wambete ni Mungu?
Unatishia na Wambete?
Ukimwona hapo utashtuka.
Kwani Wambete ni Mungu?
Boss, tulia.
Hata watu wamechanganyikiwa. Sasa huyu anaomba msamaha, huyu anatishiana.
Boss, unaona sasa hata tabi.
Sikiza, nani?
Boss, wacha.
Ongea kila kitu.
Boss, wacha tu maneno ishe hivyo. Tumeelewana? Tulikuwa tumeelewana hiyo 200,000. Sisi tuende ni convince huyo msichana. Hizo 200,000 najua atatoa saa hii.
Mnipe. Hata
Tukishakuletea afu
Hiyo maneno hii.
mkinipea. Unajua mimi ni mkora, mimi ni mkora, mtaleta hiyo 200,000 nikule na tena niseme mnaenda tu ndani.
kesi iishe tu. Ake. Tafadhali. Sasa hii usikuwe mkora.
Kwani sasa
Anatuhonga, anatuhonga.
Kwani wewe kwa maisha yako ndio kusema hujawahi ua.
mimi mtaniletea hiyo 200 na mnaenda tu. Mimi hata sijaiua kuku, kuiba nilipa mboga ya mamangu.
Hujaiba hata. Na hujaiba hata. Sasa unaona hiyo ni makosa bado ulikuwa umefanya.
Sasa pia sasa wewe pia hii ni makosa, si ndio?
Sasa si ni kitu tunaelewana. Sio pia ulikosa hivyo na
Sawa, fanya hivi. I don't want a lot of noise. Marcus, fanya deal hawa wapeleke kwenye afaa waende. Leo waende watakula nini huko?
Tunaenda wapi na tumekuongelesha?
sikiliza.
Sasa leo nyinyi ni mabibi za watu wengine huko.
Za watu wako huko hivi.
Huyu si ametudanganya hapa.
Guy.
Watu wamepata mabibi.
Leo watu wamepata mabibi. Kwanza hiyo jamaa hiyo ya macho hiyo ya inatoanga kisu hivi ikiona itamwambia tu toa nguo.
Huyu jamaa.
Ama tu
Sikia, kwa nyinyi mmenona vizuri, mnafaa mkiwa mabibi za watu huko.
nirudi kwa Wambete. Nirudi kwa Wambete achizishe huyo. Nirudi kwa huyo mganga achizishe huyo tabii sasa vizuri tu proper.
Wacha kunibeba ujinga, sawa? Huyu ananiongelesha nini?
Aende tu, aende mbali kabisa.
Ona, Merab nisikie kama huyu pia hataki kusikia, si tunaweza mshughulikia pia yeye ache
Na si tu
Aya, enda mnishughulikie, mtanishughulikia mkiwa wapi?
kiherehere. Tunaweza kushughulikia pia wewe wache
We, you are small thing.
So wewe uko na vitisho, si ndio?
kiherehere.
We ni msenge.
Si vitisho, tunaweza kushughulikia tu
You are small
Wewe uko na vitisho
kama hutaki kusikia
thing. We.
sana wewe.
tutafanya.
Sasa unatishia nani wewe?
Kama hataki kusikia tutafanya.
Unajua ni kitu kidogo.
Unatishia nani?
Nani? Wewe uko na vitisho sana, si ndio?
Unatishia nani wewe?
Nani? Uko na vitisho
Kama hutaki kusikia
Unatishia nani wewe?
sana wewe, si ndio?
Unatishia nani wewe?
Uko na vitisho sana hapa, si ndio?
kama hutaki kusikia
Unatishia nani wewe?
Sikiza, uko na vitisho, tutakupiga hapa.
Tishiana wewe.
kama hutaki kusikia tutafanya.
Wacha kunishika.
Hizi vitisho zako tutakupiga.
We ni kitu kidogo na tena mtahara siva sister yangu nikiona.
Nani kitu kidogo mimi?
Ebu kai.
Wewe kaa chini kitu kidogo. Wewe kama ni kitu kidogo.
Sawa. Unajiona nani?
Marcus, hiyo kamba ilienda wapi? Hawa wanawake wananiongelesha vibaya sana.
Unajiona nani?
Wewe leta hizo kamba.
Kamba ilienda wapi? Mnaniongelesha ujinga sana.
Unajiona nani seriously?
Toa hiyo kamba hapo juu nipe.
Naona tu gonga gonga tu.
Ama utakuja ngumi.
Iteni huyo Wambete.
Utakuja ngumi.
Toa hiyo kamba hapo unipe.
Iteni hata sasa nimegoroka nimekuwa mubaya. Iteni huyo Wambete.
Unaniongelesha mimi ndo unatishia wewe.
Ita, ita.
Leta hiyo kamba.
Do your worst, ita.
Toa hiyo kamba hapo juu nipe.
Do what you can, ita.
Mko na ujinga sana.
Simjaribu kusikia hii mambo yenye tunasema isikuje ikue wapi.
Nimekasirika hakuna. Sisi wawache pia wewe na wewe pia unataka kwa beg kwenda. Wacha waende mali wataenda, endeni basi.
Tukwenda wapi?
Muiteni.
Polisi ndio.
Iteni.
Ona, acha niongee na wewe sasa.
Sikiza nani?
Acha niongee na wewe tukiwa
Sitaki
Kaa
wawili.
wewe ndo unakaa
Acha
hapo chini.
kutishia.
niongee na huyu pekee.
Wewe ndo unakaa kuthreaten watu hapa.
Acha niongee na huyu.
Toa hiyo kamba unipe. Toa hiyo kamba unipe. Hii bag kwanza umebeba nini hapa ndani? Hii bag ni yako.
Unaweza pata ni
Hii ni yako, si ndio? Hii bag umebeba nini huku ndani? Angalia, ako na nguo, nguo 1. Ako na kofia.
yaani akiwa ana change nguo.
Uko na nguo ingine. Hizi nguo mpaka na mchele.
Hizi ni manguo za Tabi.
Na mchele. Hizi ni za nani?
Za Tabi.
So wameenda kuroga mpaka nguo.
Mlikuwa mnapeleka nguo za tabia wapi?
Sini siku alikuwa anatoka church.
Hizi ni nini?
Alikuwa ametoka.
Angalia. Hizi director angalia hapa. Hizi ni nini?
Hii ni uchawi.
Ni siku alikuwa anatoka church, alikuwa ametoka
Mimi ndio nilikuwa nimebeba hii bag. Sasa
Hizi ni
kwa kazi ya mama
nimetoka nayo church.
nini hapa ndani ya hii bag?
Hii
Fua.
Wacha kushika, sino ulikuwa nayo, wacha kushika.
ndio nilikuwa nayo.
Sawa, weka hapa.
Alikuwa ametoka kwa kazi ya mama Fua, unaona?
Weka hapa.
Unaona hiyo siku alikuwa ametoka kwa kazi ya mama Fua, si ndio?
Sikiza, weka hapa.
Sasa venye alikuwa amemaliza kufua hivi amechange.
Hizi ni za nani? Weka huko director, weka zikae huko.
Alikuwa sasa wewe
Nani kaa hapa?
Kaa hapo chini wewe.
Pinduka, kila mtu aangalie huko.
Kaa hapo chini.
alikuwa kwa kazi ya mama Fua.
Pinduka na
Sote tu niseme yote alafu
Angalia huko wewe.
Sasa ona sasa.
Pinduka, angalia huko.
Mimi nimetoka kama wataki kusikia mimi
Sikiza.
Huyo alikuwa kwa kazi ya mama
sijui niseme nini.
Sijaifunga mwana, sijaifunga, sikiza.
fua, alafu nilikuwa nimemaliza hivi kufua, huyo akamwita waende church.
Okay. Sijaifunga mwanamke.
Hizo stori zako unaambia nani?
Alafu sasa si
Hizi story zako za church.
Kama mliamua aje mtaki pesa?
akashindwa venye atabeba hizo nguo, akaweka hizo nguo kwa bag.
Akafanya aje?
Si ulikuwa umeona huyu na hiyo bag? Hadi huyu akabebea kumsaidia, sasa waende church.
Alafu? Alafu? Sasa waende church.
Eh.
Na walienda ama hawakuenda?
So mlienda church ama hawakuenda?
Si walienda church.
Tulikuwa tumeenda church,
Alafu
Ulikuwa umeenda church.
tulienda.
Kito.
Alafu si ndio?
Ni kama gari imefika, nasikia honi hapo chini.
Wacha wapinduke, leta hii mkono ingine hapa. Na wake.
Mimi nisifungwe, nitaenda mwenyewe.
Utafungwa.
Nani, leta mkono yako hapa.
Sifungwi.
Utafungwa.
Mimi sifungwi.
Leta, pindua hiyo, leta hapa, leta hapa.
Sifungwi.
Duka hiyo.
Sifungwi.
Nitakupiga nani?
Sifungwi nini?
Oh, nyorosha huyu mwanamke mishipi hapo.
Sifungwi.
na wewe yani mi sijafungwa hivyo mfanye hivyo sister yangu.
Achilia. Sikiza nani, nitakupiga hapa.
Ndatatamba saa hii sijafungwa hivyo mfanye hivyo sister
Achilia hii.
Nishasema sifungwi.
yangu. Unasikia?
Haufungwi, si ndio?
Sifungwi.
Kwa mtafanya hivyo sister yangu juu nimefungwa.
Haufungwi? Marcus kuja hapa, shika.
Weka hapo.
Leo utajua mimi ni Mluya.
Peana hapo kamera huyu ashike.
Nishasema
Peana, Marcus shika huyu, nataka mikono zake nyuma.
sifungwi.
Wacha, unawacha muwache. Unaacha muwache, hebu ning'ang'ana na mkono moja.
Nishasema sifungwi. Unanifungia nini?
Kai, Jesus. Unanifanya aje?
Mikono zake nyuma.
Marcus, shika hapo.
Sifungwi.
Utafungwa wewe.
Mikono zake nyuma.
Sifungwi.
Aya, amka.
Mikono zake nyuma, nyuma, nyuma.
Wewe utamwacha ama muache? Unawacha muache?
Nani? Ndawatandika.
Huyu sasa anamfanyanisha aje sister yangu? Utawacha muache?
Mikono zake nyuma nani?
Sifungwi.
Mikono zake nyuma na mpindua hapa.
Na huyu.
Si nimesema sifungwi.
Wacha nini, wacha ujinga.
Leta hiyo kamba.
Siamki.
Unaniwacha hivyo mniwache?
Leta hiyo kamba.
Unaniwacha?
Siamki.
Nitakufunga nani?
Kito.
Wewe unakaa uko na nguvu.
Leta hiyo kamba ikamu.
Unawacha muache?
Wewe leta hiyo kamba ikuje.
Okay. Hatutaki tuwaharas, waseme tumeharas wanawake. Kaa hapo. Leta hiyo gari waingie ndani.
Eh.
Nani, wacha wakae hivyo.
Lawa.
Make sure hiyo gari kuja waingie ndani. Nani, kata hiyo kamera. Kata hiyo kamera. Kata hiyo.